Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa sallallahu alaihi wa ala alihi ashabi ajmain wa ba'd. Wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nakuletea ni faida nyingine. Nakuletea namna ya kudua. Hii ni dua ambayo ndio dua ya kumfungua mtu yoyote ambaye unahisi kafungwa. Dua ya kumfungua mtu yoyote ambaye unahisi kafungwa, hasa wale wenye watoto. Kuna watu watoto wao wamefungwa kabisa, lakini hawajui wafanye nini. Watoto hawaolewi, watoto hawapati kazi. We mzazi, ukitu dua ya mzazi kwa mwanae ni dua ambayo ni kubul, miongoni mwa dua ambazo hazina pazia mbele ya Allah Subhanahu, ni mzazi kumwombea mwanae. Eti nyinyi wazazi mnatafuta watu wawasaidie? Hapana, leo nakupeni faida. Chaneli yetu imesaidia watu wengi, tumefundisha watu wengi, watu wanafanya wenyewe na wana appreciate na bado wanatumia comments kwamba kweli tumefanikiwa shekhe. Mtoto wako ukihisi kabisa amefungwa, soma dua ya kufungua uchawi, msomee dua ya kumfungua uchawi bila kumwambia. Katika dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ambazo pia hazina pazia mbele ya Allah, dua ambazo ni kubuli, zinakubalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwombea ndugu yako hajui kama unamwombea. Sawa. Sasa dua ya kufungua uchawi kila siku nishafungua na nawafundisha dua za kufungua uchawi, ni dua zile zile zilizomfungua uchawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Suratul Falaq, Suratul Nas, Ayatul Kursi. Lakini hata ukitumia Muawidhatayn, Suratul Falaq, Suratul Nas. Soma dua hizo kwa ajili ya kufungua uchawi. Mtia nia, tia udhu, tia nia ya kumfungua mwanao. Mwambie Allah, mwanangu fulani ya Rabbi namfungua. Kama amefungwa kama hajafungwa wewe unajua. Kwa hiyo nakuomba ya Rabbi mfungue mwanangu. Wallahi utashangaa yule mtoto utahisi anapita anakojoa sana, utaona anaharisha, pengine atakwambia mama anajisikia bana anaharisha. Wewe usimwambie, endelea kuwa unamsomea. Unaweza ukatenga siku 7 unamfungua mwanao ambaye unahisi kafungwa. Watoto wengi wamefungwa uchawi na waamini kabisa, na wanafungwa bado wadogo, wanafungwa bado wako nyumbani. Na hasa ukizaa watoto wazuri wazuri lazima watafungwa tu. Ndio utaona warembo wengi leo wanafanya kazi za baa, warembo wengi wanafanya kazi za hovyo, waliogusa kwenye ndoa kidogo wakaondoka. Anaweza akabahatisha kweli akapata ndoa, lakini kwenye ile ndoa hawezi kudumu kwa sababu aliyemfunga hivyo vitu anavyo nyumbani. Kwa sababu hivyo vitu anavyo nyumbani, basi akikorofisha tu kule kwenye ndoa kunakuwa na ugomvi tayari, watu wanagombana. Unaona? Anaishi kwa kuwaza kuachika muda wote. Wewe uliyefungwa uchawi na upo ndani ya ndoa na unasikiliza clip hii, mara nyingi unakikaa mwenyewe unawaza uachike mara nyingi, na usiku kwenye tendo la ndoa unagombana na mmeo bila sababu, na mchana unajuta kwa nini unafanya hivyo mmeo. Na pia mumeo akiwa hayupo utampenda sana, utampigia simu nyingi za wivu, akifika nyumbani umpendi. Wengi mmerogwa bado mngali nyumbani, mmeingia kwenye ndoa mmerogwa. Kwa hiyo huyo ni mdudu khadimu sihiri au jini wa kawaida tu wa mapenzi ashakufanya wewe mkewe, basi anakuwa anakufanya hivyo. Watoto wengi wa kike ndio wamefungwa, lakini watoto wa kiume pia wamefungwa. Ndio wale ambao amequalify, kasoma vizuri, ka perform vizuri, lakini unakuta hawezi kupata kazi, anahangaika tu, anahangaika. Hao ni wale pia atakuwa anaota anafukuzwa na maskari, anaota anafukuzwa na wanyama, anaota ndoto mbaya mbaya za kutisha, nyoka nini. Ukiwa unaota ndoto hizo utatafuta kazi utopata. Na hata ukipata kazi utoipenda, hata ukianzisha kazi yako utoipenda. Umefungwa wewe kazini, kwenda kazini utaona unakuwa mzito, asubuhi unatamani ulale tu. Wewe umefungwa, jifungue mwenyewe kwa sura hizi. Soma, tia nia, mwambie Allah kufungue. Wallahi utashangaa bado unasoma, mwili utaisha nguvu, mwili utafunguka, utahisi sehemu fulani inauma, utahisi mnataka kukojoa.